Right, basi twenzetu tusonge mbele zaidi. Hii ni episodi ya 4 katika mashine waleta Pastor Dickson kutoka mitaa Hombo the Family. Karibu sana, twende pamoja zaidi na zaidi. Sasa katika majira haya Pastor Dickson amerejea nyumbani, anakutana na ugeni, ugeni ambao hakutarajia hata kidogo. Huwezi amini, mama yake mzazi amerejea, amekuja nyumbani. Anasema, Pastor Dickson,
Have you lost your mind?
hivi umepoteza akili yako?
Good evening, Mommy.
Habari za jioni mama.
You remember your mother?
Hivi leo unanikumbuka mimi ni mama yako? Eh?
I've been calling you.
Nakupigia simu hupokei simu zangu, lakini hata ukiziona pia hunipigii.
Don't pick my Neither did you
I had a very
Ananiambia, mama, samahani, leo nilikuwa na siku ndefu sana, nahitaji muda wa kupumzika. Ananiambia, siku ndefu? Eh? Siku ndefu ya nini?
ruining your
Nimesikia unaliharibu kanisa la baba yako,
dissolves the board.
unafanya vitu vya ajabu. Dickson,
Elders have
wazee wamelijenga kanisa hilo, lakini umekataa kabisa hata kuwasikiliza, kuwaita hata kwenye mkutano.
Their time has
Ananiambia, mama, hao wazee washapitwa na wakati bwana, muda wao umepita.
passed. Run
Kanisa natakiwa niliendeshe mimi,
the church now. So you don't just
natakiwa niliendesha kanisa kikisasa.
like a little.
Sasa masuala mengine hayo, upo nyumbani kwangu, sitaki kuzungumza hayo mambo.
every
Akamwambia, hapana mwanangu, hivyo unakosea.
other will turn.
Natamani hata baba yako aweze kutoka kaburini aje asikia maneno anayozungumza.
Mom, you're sick.
Mama, we ni mgonjwa, mifupa yako ni dhaifu, kwa hiyo huu muda wote unatakiwa kuutumia kupumzika na sio kuanza kuzungumza zungumza mambo ya ajabu.
Your bones are weak. Use the stand rest.
Pastor Dickson akaondoka, amheshimu mama yake wala heshimu chochote. Mwanamke wake wa mchungaji kabidi aje kwa mama mkwe, yeye ndo faraja yake.
Keep praying.
Endelea kuomba, endelea kumwamini Mungu.
There is a
Shetani anaifanya kazi yake vilivyo, na ndio maana anamfanyia hivi mume wako. Endelea kuomba, usikate tamaa.
praying.
Amen mama.
I have been praying.
Hakika inabidi niombe, niombe zaidi, nizidishe maombi zaidi.
Praying, Mommy. I've been but he
Nimekuwa mke mwema kwake, lakini sijui kwa nini ananichukulia mimi kama takataka.
treats me like I've been praying. I've been praying.
Nimeomba na kuomba, nimeomba na kuomba, lakini bado anaendelea kunidharau.
I keep nobody like yes.
Sijui mimi ananichukulia ni mtu wa aina gani, haniheshimu, haniheshimu hata kidogo.
Okay. I've been praying, no.
Nimekuwa nikiomba, nimeomba na kuomba.
I've been praying. It's okay.
It's okay. It's okay.
Yeah, I'll be fine. It's okay, I'll be fine. I'll keep praying for him.
Anasema nitaendelea kumwombea, nitaendelea kumwombea, sitakata tamaa.
It's okay.
Haya, Pastor Dickson kaingia ndani, pakala pakala, hey. Tupa tupa vitu huko, yaani kana wazimu.
On my neck like a damn parasite.
Anakuja kwenye nyumba yangu analetea mambo ya ajabu.
Tell me rubbish. You chose everything for me, including my damn wife.
Ai, yaani jamaa huyu,
Get the fuck out of my house!
mke mke mke, kitu gani? Toka kwenye nyumba yangu. Huyo ndo Pastor Dickson. Haya, sasa leo amekuja kanisani na kwambia amekuta watu wana shida, yaani ule muujiza wa kufufua mfu walioweza kuufanya kwenye mitandao, anakuambia watu wamekuja wa kutosha. Jamani, watu wa nini hawa? Watu wamekuja vilema, vipofu, wenye shida mbalimbali, wanataka pasta waombee.
Just now. Inside you've been hearing your good words, you've been seeing everything online.
What good works now?
Hebu weke vizuri wana. Watu wakuja, jamani, pasta tuombe, pasta tuombe. Pasta hajui cha kuomba wala babake kuomba, muujiza feki ule.
Hey.
Please, hold on, calm down, calm down.
Tulia, tulieni, tulieni.
Please.
Tulieni.
Please take your
Haya, wekeni viti sawa, kaeni kwenye viti.
help me.
Watu wamekuja pale, mzee wenye vilema, wengine vipofu.
Sorry about that. I'm sorry.
Ambia msijali, msijali. Mungu anakwenda kuwatendea.
Calm down.
Mungu anakwenda kuwatendea. Tulieni.
Just hold on, eh?
Nyie tulieni.
The man of God. Then I'll come
Mwenyezi Mungu anakwenda kuwatendea.
back.
Ngoja nakuja. Nakuja. Pastor Tony ikabidi atoke aende kwa Pastor Dickson. I said, lile tukio alilofanya online. Nakwambia huku ndani Sophie na Pastor Tony na Pastor Dickson wanacheka. Hey, Pastor Dickson.
I can see the headline.
Unaweza kuona vichwa vya habari mjini kote ni wewe.
From sick people.
Watu wagonjwa wanakuja kwa ajili ya kuwasaidie. Akamwambia wewe usianze. Unajua mwenyewe muujiza feki ule.
No.
Ulitarajia haya yote?
Raise the dead.
Wewe umefufua mfu.
Must, baby.
Wewe ni maarufu, kwa hiyo watu lazima waje kudai miujiza yao hapa. Wakati wanacheka pale, mara ghafla Pastor Tony we. Wameondoka hao.
Still outside.
Anasema hapana, wapo pale wanakusubiri, wanataka uwaombee. Mimi sifanyi chochote.
Is today Sunday or are we?
Wasubiri mpaka Jumapili. Jumapili ndo muujiza wa watu utatokea.
Just see.
Ambia lakini wale ni wagonjwa, wanatafuta uponyaji, na muujiza wa Mungu ama uponyaji wa Mungu hauangalii muda au saa au dakika ngapi.
Disciple of Jesus.
Anasema kweli Mungu anatenda na Yesu anafanya, lakini sasa hivi mimi sipo tayari kufanya muujiza.
Permits.
Muujiza nitaufanya Jumapili.
We can't talk the matter now.
I mean, we can just.
Hapana, nenda ukawaombee.
Don't try me.
Usinijaribu. Naomba uondoke. Watoe hao watu hapo.
Not in my spiritual antenna is no.
Watoe. Naomba niache mimi kwa sasa hivi, antena yangu ya Roho Mtakatifu kuwasiliana na Mungu sasa hivi ili kuwaponya watu haipo sawa.
One day that I raised, they brought a full mortuary for me. What was the meaning of that?
Ala, kufufua watu mchezo.
Small play.
Ha?
Four.
Wapuuzi nini? Wanafikiri nguvu gani nilionayo mimi?
They should bring that.
Eti nguvu gani nilionayo mimi ya kufufua watu? Eti mimi niombee mtu apone, chizi apone, kipofu aone, kwa nguvu ipi? Basi Pastor Tony akatoka. Watu wanaon, yani wa aise, watu wamekuja wagonjwa, wale mtoto waoni. Aise, Pastor Tony afanye nini? Ule muujiza ni fake.
Pastor, please help.
Mchungaji, tafadhali msaidie ndugu yangu huyu. Huyu ni bubu, hawezi kuongea.
Please, please, Pastor.
Mchungaji, naomba msaidie.
Only
Ambia jamani, mwanangu huyu hapa haoni.
It's not.
Ambia tulieni, tulieni.
Calm down. You see, man of God, really praying.
Nimezungumza na mtumishi wa Mungu. Ameomba sasa hivi yupo kwenye maombi.
Spirit is in
Akizidi kuongeza nguvu ya Mungu zaidi.
for now.
Kwa hiyo Biblia inasema katika Isaya 53 mstari ule wa 5,
The Bible says in Isaiah
My brother, you're right.
tunaponywa kwa nguvu zake.
Don't forget, in Ecclesiastes chapter 3,
Usisahau katika Mhubiri 3:1,
everything has what? Time and season.
kila kitu kina majira na nyakati.
In Romans,
Biblia inasema katika Warumi 8:28,
and all things work together for good to them that love God and to them who are called according to his purpose.
akalitoa neno pale.
Purpose. If yes, then don't lose faith.
Usipoteze imani. Majira yako na nyakati ikifika, utapokea muujiza wako.
Is your eh?
Hey, subiri wakati wako.
Those pastors, if they don't they do
Hawa wachungaji wakishafanyaga miujiza, wakiona kwamba wametenda kitu kikubwa, wanaanza kuota mabawa.
No, my brother.
Hapana, hapana, hapana rafiki.
Listen,
Sikiliza, haina uhusiano wowote huo.
this is just about timing.
Ni muda tu.
I mean, spirit of the prophet is.
Subirini muda. Roho wa Mungu huwa anatenda kazi kwa muda na majira.
Are you getting angry of Christ?
Umenielewa?
You
Msishike hasira wa Kristo.
excuse me, don't.
Msiwe na hasira.
Hello, brother, sister.
Hello sister.
Come and help this one.
Maskini ya Mungu kabaki pale mlemavu huyu.
Get home.
Maskini ya Mungu. Watu wamefuata miujiza lakini hamna.
You don't saving your
Wakati huo pastor yupo na bibie Sophie, wanakunywa pombe, wanafanya ukahaba katika ofisi.
So,
Wewe amini.
come on now, look at us.
Hebu angalia sasa.
Business.
Yeah.
Tumerudi kwenye biashara sasa.
The numbers are
Angalia namba zinavyoongezeka.
minutes.
Yaani nakwambia watu wanazidi kumiminika.
For prayer requests.
Michango pia, watu wanaohitaji maombi wanazidi kumiminika kila siku. Au sadaka inapanda.
I think we need to We should something to make this permanent.
Anasema hakika tunapaswa kufanya tena kwa ubora zaidi. Tuboreshe zaidi. Hakika ubongo wako ni noma. Wazo zuri hili. Ghafla mlango unabo. Walikuwa wanakunywa karaboshika. Riamandasha. Ripo shakarabandorobosika. Alifanya kunena kwa lugha, lakini wapi? Kumbe bonye tu. Kuna mtu anaingia, alikuwa anahitaji huduma. Huyu bibie kaingia, badala ya kukaa kwenye kiti kule, kapitiliza mpaka pasta alipo. Ambia keti hapo bwana. Keti hapo. Anaijua tabia ya pasta wake.
Pastor Dickson.
Pastor Dickson.
This is not fair.
Sio sawa.
I feel like you just
Nahisi ulinitumia tu. Alafu umenitupa.
It's not like that.
Hapana, sio hivyo bwana.
It's not like that.
Sio hivyo bwana.
You choir girls, you come with a lot of complications.
Unajua ni mambo mengi.
You don't have to be
Unajua mengi, unakuta maombi, kujiandaa kwa ajili ya ibada.
discreet.
Au kwa sababu ya Sophie.
Sophia has nothing
Sophia nini bwana? Hamna kitu chochote kati yangu mimi na Sophie bwana.
to do with it.
Hamna kitu chochote.
Pastor Dickson.
Pastor Dickson.
He used to love me.
Uliniambia unanipenda.
You literally hands off.
Uliniahidi kwamba utanipenda. Lakini kwa nini unanifanyia hivi sasa hivi?
I swear.
I swear.
Swear hell.
Na hapa kwenye maisha yangu sikumwambia mtu yoyote, nilificha siri hii.
You are happy.
Lakini kwa nini unanifanyia hivi? Yule binti yule aliyeombewa siku zile kaambiwa shida zake zipo katikati ya mapaja yake. Kumbe Pastor Dickson ameshapita naye.
It's okay. It's okay.
Usilie sasa, tulia.
No, come to daddy. Come to
Haya, njoo, njoo kwa baba yako. Njoo, njoo, njoo.
do without anointed rod of power.
Njoo. Najua bila fimbo yangu huwezi kuwa sawa. Haya, tulia, relax.
Look at what you whenever you are coming here, where
Hebu angalia sasa ulichovaa. Kila unapokuja hapa, vaa gauni au sketi bwana. Usivae hii.
when those
Sasa hapa kuanza kuvuana masuruali inakuaje?
can shift. This one now
Hii usije nayo bwana. Ukiwa unakuja hapa vaa sketi.
Power Ranger. Eh?
Sawa eh? Haya, hebu ngoja kwanza, subiri tufungue hapa. Subiri. Bana we. Jamaa huyu pasta na mambo kweli kweli. Haya, basi habari za ofisini kwake ndio hizo. Basi amerejea usiku nyumbani. Mama mchungaji maskini ya Mungu, ni it's a long time. Mume wake anakuja yupo fofofo amelala. I say, pastor amelala. Mama ana shauku, naye anakula chakula vizuri, anashiba. Kuna wakati mwingine anamhitaji mumewe. Leo akaona mume wake amelala, anahitaji kujihudumia mwenyewe. Jamaa akashtuka, wewe. Wewe mbona unanyonga? Baby,
You just make love.
tafadhali, mimi ni mkeo.
I'm going to sleep.
Naomba niache nilale bwana. Niache nilale. My husband. Hapana, mume wangu. Mume wangu, usinifanyie hivyo eti. Japo a little, kidogo tu. Kidogo tu.
The cap. You don't have to do anything.
I really miss you. Haki ya Mungu vile nakwambia nimekumisi. Mume wangu naomba. Wewe, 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 wewe. Kwa mwangalifu. Wewe.
Daddy.
Pastor, mume wangu.
Even if it's small.
Lakini kwa nini unanifanyia hivi? Hebu niache bwana. Niache.
I will do the work.
Lakini kwa nini hivi?
Appetite spirit.
Naomba niache. Hiyo ni roho chafu. Hiyo ni roho chafu. Sasa ili kuishinda, ngoja nikalale zangu sebuleni huko.
You don't have to do it.
Lakini unavyonifanyia sio vizuri. Unavyonifanyia sio vizuri. Aisema mchungaji alivurugwa. Mama mchungaji maskini na Mungu.
What have I done?
Anasema kwa nini mimi hivi yote haya? Kwa nini haya yote yananikuta mimi? Kwa nini? Aise, hilo ni jaribu la mama mchungaji. Mumeo hataki hata kumuona, hata kumgusa hataki.
Chukwuemeka.
Chukwuemeka,
Okay. I have done nothing but love you in
sijafanya chochote mimi.
Lakini kwa nini haya maisha? Kwa nini?
I have done nothing but love me.
Eh? Mungu ndo shahidi yangu. Sijawahi kukutana hata na mwanaume yote kumsaliti huyu pasta. Lakini kwa nini Mungu unaniadhibu kiasi hichi?
God punish this man
Anasema Mungu, naomba umwadhibu huyu mtu. Mwadhibu huyu mtu. Haya yote anayonifanyia mpe adhabu.
for treating me like trash.
Jinsi anavyonichukulia, jinsi anavyonifanyia, mpe adhabu Mwenyezi Mungu. Akutane na adhabu yako. I say.
Punish him.
Bibie alikuwa akimwombea maombi mabaya baba mchungaji mumewe. Sasa atafanya nini ndugu yangu? Hakuna namna, maisha ndo hayo, mateso anayoyapitia ndo haya mama mchungaji. Afanyeje sasa ndugu yangu? Hiyo ni sehemu ya 4 katika mashine safi sana inaitwa Pastor Dickson kutoka mataa ya Home of the Family. Karibu sana, tusonge mbele zaidi katika episodi inayofuata. Episodi ya 5 ndo hii hapa. Karibu sana, twende pamoja, tusonge mbele zaidi na zaidi.